Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote mliokuwepo wa chama na serikali, itifaki nimezingatia. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais, kwanza na mimi niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kutuletea shule hii kubwa katika jimbo letu la Mpendae. Mheshimiwa mbunge ameshaelezea, lakini mimi nachukua nafasi hii nikiwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mpendae, Mheshimiwa, kukuelezea mambo mawili matatu ambayo yanawagusa wananchi wangu, na kupitia ujio wako leo kama ni baraka basi tupate angalau ahueni. Mheshimiwa Rais, utakumbuka ulipoanza ziara zako za mwanzo kipindi unakagua miradi ya ZUSP ulikuja Mpendae, na wakati umesimama pale mbele, Mheshimiwa Diwani alieleza changamoto ya uwepo ama kutuama kwa maji ng'ambo ya pili ya eneo tulilopo. Baada ya mradi mkubwa wa ZUSP, tunaishukuru serikali, maji yameondoka, lakini lipo eneo la Mtambwe ambalo wananchi wetu wanakumbana na hiyo kadhia. Mheshimiwa, ulilichukua na uliahidi kutusaidia. Najua ahadi hiyo bado unaikumbuka, lakini kwa vile mimi ni mwakilishi wa wananchi, naileta tena kwako kwa ukumbusho zaidi ili tupate ahueni, ukizingatia kipindi kijacho ni kipindi cha mvua. Mheshimiwa Rais, changamoto ya pili ambayo tuko nayo, mimi na ndugu yangu Mheshimiwa Gulamu, majimbo yetu yanapakana. Katika barabara hizi kilomita 270 plus ambazo zinaenda kujengwa kwa huruma yako Mheshimiwa Rais, sisi tumepata barabara moja ambayo inatoka soko la mboga mboga inaunganisha skuli ya Jang'ombe. Tuna share hiyo barabara. Sasa nikuombe Mheshimiwa, kwa huruma yako, ndani ya jimbo la Mpendae bado changamoto ipo, tunakuomba ikikupendeza na nafasi ikiwepo Mheshimiwa, tuna barabara yetu ya inatoka Lofi inaunganisha hospitali ya Mpendae si chini ya kilomita 3. Mheshimiwa, tunakuomba kwenye hili utusaidie ili changamoto ituondoke. La mwisho Mheshimiwa Rais, wananchi wetu wametoa eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa shule. Itakumbukwa hichi nacho kilikuwa ni kiwanja cha michezo, tuna viwanja viwili hapa. Mheshimiwa, jana tumeona konsani yako ya kuwa na viwanja bora vya michezo. Tunacho kiwanja chengine ukipita hayo mabati hapa kikubwa. Mheshimiwa, tunakuomba watu wa Wizara ya Utamaduni wapo, hicho kiwanja wakikiboresha kikiwekwa nyasi kama maono yako yalivyo, itapunguza mrundikano mkubwa sana wa wananchi wetu kujikusanya katika kiwango kimoja. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana hayo tusaidie, kwa sababu sisi wengine ni wateule wako, tunaenda kupambana na shida za maji na umeme, lakini na wewe basi tuhurumie katika hili ili wananchi wetu wahisi nao tuko pamoja nao katika kutatua changamoto zao. Mheshimiwa, karibu sana Mpendae.